Alifikisha miaka 44 siku ya Jumatatu mara baada ya kutamatika kwa uchaguzi mkuu wa urais katika taifa hilo siku ya Jumapili. Kabla ya kuteuliwa kwake, raia wengi wa taifa hilo hawakuwa wakifahamu mengi kuhusu yeye. Hakuwa mwanasiasa machachari, wala hakuwahi kuwa nguli wa siasa, hakuwahi kuwa waziri wala mjumbe wa nyumba kumi, lakini akitokea jela katika milango ya gereza na moja kwa moja akaukwaa urais wa taifa hilo na kuongoza katika ofisi kuu na yenye mamlaka makubwa katika taifa hilo. Ni rais mpya na mteule wa taifa la Senegal anayejulikana kwa jina la Bassirou Diomaye Faye, mzaliwa wa taifa hilo mwenye umri mdogo zaidi kuteuliwa kwa nafasi ya urais katika taifa la Senegal. Wachache walikuwa wamesikika kumuhusu mwaka mmoja uliopita, na sasa anatazamiwa kuwa rais wa taifa hilo, na sio tu kutazamiwa bali ni rais kabisa. Kuinuka kwa njia ya ajabu kwa Bassirou Diomaye Faye kunafikia kipindi cha hali ya juu katika siasa za Senegal ambazo ziliwavutia watu wengi. Miezi kadhaa iliyopita alikaa jela pamoja na mshirika na mwanasiasa mwenye ushawishi mkubwa wa taifa hilo Ousmane Sonko. Iliisha ghafla wawili hao walipoachiliwa wiki moja kabla ya uchaguzi wa urais. Sasa Bwana Safi, kama anavyoitwa kwa jina la utani, lazima aanze kufanyia kazi mageuzi makubwa aliyoyaahidi. Anapenda sana utaratibu na asiye wa kujionyesha, ni maneno yanayotumiwa mara kwa mara kumwelezea mtoza ushuru huyo wa zamani ambaye alisherehekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 44 siku ya Jumatatu. Bwana Faye anakumbuka kwa furaha maisha yake kijijini huko Ndiaganiou, ambapo anasema yeye hurudi kila Jumapili ili kufanya kazi za shamba. Upendo na heshima yake kwa maisha ya kijijini inalingana na kutokuwa na imani kubwa kwa wasomi wengi wa taifa la Senegal walio katika siasa za sasa. Wanasema atawezaje kuongoza taifa hilo ili hali hajawahi kuwa waziri na hakuwa kiongozi wa serikali. Hivyo wakosoaji wanahoji ukosefu wake wa uzoefu katika siasa za taifa hilo. Lakini kwa mtazamo wa Faye, watu wa ndani ambao wameendesha nchi tangu miaka ya 1960 wameshindwa kwa kiasi kikubwa kupambania umaskini, ukosefu wa haki na ufisadi ni ajenda kuu ya Bwana Faye. Walipokuwa wakifanya kazi katika hazina ya kitaifa, yeye na Bwana Sonko waliunda jopo kazi la muungano ili kukabiliana na ufisadi. Makubaliano ya gesi, mafuta, uvuvi na ulinzi lazima yote yajadiliwe upya ili kuwahudumia vyema watu wa Senegal, anasema rais huyo mteule. Anaanzisha enzi za uhuru na mpasuka kinyume na zaidi ya hayo, aliwaambia wapiga kura, na hiyo ni kweli hasa kwa uhusiano na Ufaransa. Rais mteule wa Senegal anasema kuwa ataondoa sarafu ya CFA franc ambayo inakosolewa sana ndani ya taifa hilo, ambayo imeegemezwa kwenye euro na kuungwa mkono na mkoloni wa zamani wa taifa hilo, taifa la Ufaransa. Bwana Faye anataka kubadilisha sarafu mpya ya Senegal au eneo la Afrika Magharibi, ingawa swala hili linatazamiwa kuwa si mwiba rahisi. Waswahili wanasema itabidi ashughulikie uhalisia wa bajeti kwa kuanzia, lakini naona kwamba ana matamanio mengi. Waziri mkuu wa zamani Aminata Toure, ambaye alihudumu chini ya rais anayeondoka madarakani Macky Sall, aliliambia shirika la habari la BBC. Kuimarisha uhuru wa mahakama na kuunda nafasi za kazi kwa vijana wengi wa taifa hilo pia ni vipaumbele muhimu kwa Bwana Faye, ambayo Rais Sall aliyapuuzia sana katika kipindi cha uongozi wake. Yeye sio tu kigogo pekee wa kisiasa ambaye amemuunga mkono Faye mwenye umri wa miaka 44. Rais wa zamani Abdoulaye Wade alifanya hivyo siku mbili tu mara baada ya kura ya Jumapili. Ni mabadiliko ya ajabu kwa Bwana Faye ambaye alikaa gerezani miezi 11 iliyopita kwa mashtaka ya uasi na miaka mingi zaidi kabla ya hapo chini ya kivuli cha mshirika wake. Bassirou Diomaye Faye alitangazwa mwezi Februari kama mgombea anayeitwa Mpango B, akichukua nafasi ya kigogo wa upinzani wa taifa hilo Ousmane Sonko. Ningeweza kusema hata ni mwadilifu kuliko mimi, ni matakwa na matamshi ya Bwana Sonko akisema kwa majigambo. Wanaume wote wawili walianzisha chama ambacho sasa kilivunjwa cha Pastef. Wote ni watoza ushuru na wanaume wote walijikuta wamefungwa mwaka mmoja uliopita kwa mashtaka ambayo walisema yalichochewa na itikadi za kisiasa. Kwa Sonko iliishia kuhukumiwa kwa makosa mawili, jambo lililomaanisha kwamba alizuiwa kushiriki uchaguzi huo na Bwana Faye akaingilia kati na kutatua shubiri za kisiasa. Bassirou ni mimi, Bwana Sonko aliwaambia wafuasi hivi majuzi. Ni pande mbili za sarafu. Wenzake wa Pastef, Mustafa Sare, anakubali taarifa hiyo.
Hii imesababisha ukosoaji kwamba Bwana Faye ni rais kwa chaguo msingi. Si hivyo tu, asema mchambuzi Bwana Tin, lakini uhusiano wa wawili hao unaweza kuleta mtindo mpya wa uongozi katika taifa hilo la Senegal. Labda wataanzisha mtindo wa kujitenga na mfumo wa urais wa kuwa na mkuu wa nchi mwenye mamlaka yote. Sonko bila shaka ni kiongozi asiyepingwa wa Pastef, kielelezo haswa, lakini wawili hao wamekuwa na nguvu ya ushirikiano na kutegemeana. Hapo zamani za kale, Bwana Faye hakutaka kabisa kujihusisha na siasa, haijawahi kumwingia akilini, alisema mnamo mwaka 2019 wakati akikumbuka maisha yake ya utoto. Mmoja wa wanashujaa wa Bwana Faye ni mwanahistoria wa Senegal marehemu Cheikh Anta Diop, ambaye kazi yake inaonekana kama mtangulizi wa Afrocentrism, dhana ya kuipigania Afrika na itikadi zake. Wote wanaonekana kama wafuasi wa mrengo wa kushoto wa kuunga mkono sera zinazoegemea Afrika iliyoungana. Matokeo ya mapema yalipokuja siku ya Jumatatu yakionyesha Bwana Faye anatazamiwa kupata ushindi, watu katika mji mkuu wa taifa hilo Dakar walisherekea kwa kupiga honi za magari na kuimba kwa sauti kubwa ya muziki. Mwitikio kutoka kwa masoko ya kimataifa haukuvutia kwa kiasi hicho, huku dhamana za dola za Senegal zikishuka hadi kiwango cha chini kabisa katika kipindi cha miezi 5 iliyopita. Shirika la habari la Reuters linaripoti kuwa wawekezaji wana wasiwasi kuwa uongozi wa Bwana Faye huenda ukapuuza sera za nchi zinazofaa kibiashara. Awali uchaguzi ulikuwa ufanyike mwezi uliopita, lakini rais wa taifa hilo Bwana Macky Sall aliahirisha saa chache kabla ya kampeni kuanza na kusababisha maandamano makubwa ya upinzani na mgogoro wa kidemokrasia. Wagombea wengi walikuwa na muda mchache sana wa kujiandaa mara tu tarehe mpya ya uchaguzi ilipowekwa bayana, lakini Bwana Faye alikuwa na zaidi ya wiki moja tu baada ya kuachiliwa kutoka jela. Licha ya kipindi kifupi cha kampeni, raia wa Senegal walikuwa wameshikilia kwamba watajitokeza na kutumia kura yao ya msingi. Christopher Fomunyoh wa taasisi ya kitaifa ya kidemokrasia ya mambo ya kimataifa aliliambia shirika la habari la BBC. Sasa Senegal iko katika mchakato wa kuthibitisha kwamba demokrasia inaweza kujisahihisha na kuja kuwa na nguvu ya uthabiti, na mtihani wa kweli wa msafishaji wa sasa wa Senegal ndio kwanza umeanza kuirejesha taifa la Senegal katika ramani ya kuwa moja kati ya taifa lenye demokrasia imara barani Afrika. Jina langu ni Dennis Samora.
Waayam moo waral ñu am élection bi mel ni bi ñu am bi gannaaw bi résultat bi génnee, amul kenn koo xamante ne diingat na résultat bu ñu am. Di naqarlu nag ñi nga xamante ne laata ñuy egg ci élection.